Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
I love Lord Church.
Bwana Yesu atukuzwe.
I love Lord Church.
Naomba unipungue mkono namna hii kama una amani. I say nimefurahi sana kuwaona watu wa Ngomeni.
I'm so grateful to see you people, members of Ngomeni.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa mahali hapa, lakini nimekuwa nikibarikiwa kila siku.
This is my first time, but I'm always blessed.
Amen. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya baba yetu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
I thank God for our spiritual father
Kwa yale mengi ambayo amekuwa akiyafanya, kujitoa, unaona.
and for all the things that has been done, doing.
Na mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu alipotoka tu mlimani, mimi ndo siku ya kwanza sasa nimekuwa hapa.
I thank him when he came from the mountain. It was the first time, that's when he has come this place.
Sasa
He was in the mountain prayers and fasting.
nikasema mimi nimetoa album ya wimbo wetu ule wa Bora Kushukuru, na nikasema
He has given an album, as he has mentioned,
nilikuwa natamani kabla hata album haijatoka basi baba yetu ndo awe wa kwanza kupata hii flash, yani yeye azisikilize nyimbo kabla hazijatoka, ili angalau aseme neno, ili hizi flash, hizi nyimbo ambazo nimezitoa kwenye hiyo album basi zikafanyike baraka kwa watu wengine kama yalivyo baraka kwetu.
before even the album comes out, so that I can speak a word, speak upon the album so that songs can become a blessing that people are going to listen.
Kwa hiyo kabla sijaimba, kwa heshima kubwa kabisa nilikuwa nimekuja na flash ya babangu hapa.
Therefore, before I sing, with a great honor, he has come with a flash.
Imeandika kabisa, hii hapa imeandika OBBY ALPHA Bora Kushukuru album, dedicated to Kuhani Musa Richard Mwacha. Hii hapa. Ndio. Kwa hiyo samahani baba, najua pengine hukujipanga, ila nashukuru sana.
Makofi tena kwa Yesu popote pale ulipo.
Put your hands together, Lord Jesus Christ, wherever you are.
Ni albamu yake ya kwanza na naona imeandikwa kabisa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha hapa.
Is his first album. It has been written on the man of God, his name.
Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Increase your hand, clap the Lord Jesus Christ.
Ninafahamu kwamba umetoka mbali, umetoka mbali sana, umepitia mengi makubwa na magumu, lakini umeendelea
I know that you come from very far. You passed through a lot and even a hard time, but you still continue to hold on Jesus with all your two hands.
kumshikilia Yesu kwa mikono yako miwili. Amekufanyia mengi
He has done a lot of things,
hata sasa mahali umefika, na yanayoenda kufanyika sasa yatakuwa ni makubwa mara 1000
even right now where you are. And what is going to be done is going to be great 1,000 times It's more than what has already been done.
zaidi ya yale ambayo yamekwisha kufanyika. Na albamu hii itapokelewa kwa kishindo kikubwa
And this album is going to be received a great, great victory.
kadiri ambavyo unamheshimisha Yesu kwa kupitia nyimbo, naye atakuheshimisha ikiwa ni pamoja na kuiboresha huduma yako, kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi,
The way you honor the Lord Jesus through your songs is also going to honor you and make your ministry better and do great exceedingly.
na si tu kukukutanisha na wakuu na kwenda kimataifa, pamoja na kukupa fedha.
Not only to make you meet the great and the nation, it is together giving you a lot of money.
Mungu akujalie riziki ya kutosha ili uweze kwenda kwa kishindo na kwa utukufu,
May God give you enough living that will be with His glory and is with victorious and with a great glory, and the last glory is better than the first glory.
kwa utukufu mkubwa, na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Nenda ukabarikiwe sana sana sana.
Go and be blessed accordingly.
Sema tena amina nyingine.
Say another amen.
Kwa hiyo tutampa nafasi ya kuimba nyimbo mbili,
Therefore, we shall give him A chance to sing for us two songs which are love.
ambazo ni pendwa, ikiwa ni pamoja na huo wa bora ni mshukuru Mungu kwa vile nilivyo na mahali nilikofika na hiki nilichopata.
Together that better I thank God the way I am and where I've reached and what I've got.
Ni wimbo unatia moyo sana na umeinua watu wengi ambao walidhani ya kwamba Mungu amewaacha, kumbe wanapaswa kumshukuru Mungu hata kwa kile kidogo, hata vile walivyo, kwa sababu kuna wengine hata hawajapata nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zao, hata kuendelea kuwepo.
It is a song that is so inspiring and encouraging. They thought God had forsaken them, but even that little and where they are, some have not got an opportunity to fulfill their dreams.
Wameshakufa, hawajatimiza hata tone la ndoto.
They are already dead. Even a drip of it.
Kwa hiyo kuna chochote umeshafanya, chochote Mungu amekufanyia, hata jinsi ulivyo ni Mungu amefanya.
So anything you've done, and God has done for you, it is God who has done.
Kwa hiyo ni bora umshukuru Mungu.
It's better you thank Him.
Sema amen.
Say amen.
Basi mimi nafikiri ungeanza na huo wimbo, alafu utachagua mwingine ambao uko vizuri zaidi, na Yesu akuinue sana.
I think we start with that one, then the other one can continue. So the Lord Jesus raise you up.
Na uhakika kama Jumapili utapata nafasi pia tuweze kuwa pamoja na wewe.
I'm rest assured that on Sunday you be with us.